Nimejitahidi kumwangalia kila chumba, sijamuona. Nimeenda mpaka kule kwa rafiki yake anaposhindaga, pia hayupo. Hata sijui mke wangu ameelekea wapi.
Leo umenikumbuka eh? Ile siku nimekukuta pale nakwambia nakupa ushauri, rafiki yangu, achana na hayo mambo, ukasema toka, umelewa kabisa, unanifukuza, ukanishusha thamani kabisa, na nikakwambia utarudi. Leo umekuja, lakini tuachane na hayo yote. Juzi mimi nikuja nyumbani kwako, nimekutana naye shemeji, amebeba mizigo yake, amebeba kila kitu chake, akidai ya kwamba anaondoka kwenda nyumbani. Nilijitahidi sana kumzuia shemeji, lakini nilishindwa kwa sababu amechoshwa na tabia zako.
Kwa hiyo ulimkuta kabeba na mabegi yote?
Ndiyo. Kwa hiyo mimi cha kukushauri hapa, tutoke mimi na wewe tuongozane hadi kwao, tukajaribu kuzungumza naye kama atatuelewa shemeji.
Ni kweli, lakini kwa kipindi cha Ramadhani tungeacha kwanza Ramadhani iishe, kwa sababu kwao ni watu sana wa dini. Sina imani kama watatuelewa wakati huu. Tungeacha kwanza tusubiri Ramadhani iishe afu tuende, au unaonaje hilo?
Haina shida, hilo limeisha, lakini jitahidi shemeji akirudi, tulia. Sio shemeji anarudi unaanza tena na pombe. Pombe achana nazo, pombe zinapita na haya maisha. Ukimkosa shemeji ndio umekosa kila kitu.
Kwa maumivu unayosikia sasa hivi, acha nitabadilika tu.
Sawa,
Nashukuru sana ndugu yangu, samahani sana kwa kilichotokea.
haina shida, hamna shida, mimi nimekusamehe zamani sana.
Basi sawa ndugu yangu.
Mwenyekiti, mwenyekiti chako.
Karibu. Karibu. Karibu.
Asante. Kwanza mwenyekiti, nashukuru kwa kutoka nje, kwa sababu nimefika hapa nimegonga wii nasikia unaguna tu, nimegonga hapa mbili nasikia unaguna tu. Kwa asante kwa kutoka.
Wewe umegonga muda gani hapo? Wewe umegonga mara moja, mimi nikatoka nje. Muda gani wewe umegonga hapo? Hapo unaniambia naguna. Hii ni serikali bwana. Hebu sema ulichojia.
Mimi bwana, mguu wangu huu nimekuja hapa, mimi naenda kimashtaka mashtaka. Ina maana kama ningekuwa ubani ningeitwa ubani mashtaka. Umeona bwana, kuna toto pumbavu moja sijui inaitwa Chokola sijui Alidi limenifanyia kitu kibaya. Kwanza swali langu linakuja hivi, je, ni haki mtu kudhulumiwa au kuibiwa kwenye mtaa wako?
Hiyo sio haki.
Sasa kama sio haki, mbona nimepigwa? Mbona nimeibiwa? 5.5 nimeibiwa. Nataka hela yangu.
500,000 wewe.
Sasa yani unashangaa kwamba siwezi kumiliki 500,000 au mbona kama unanitazarau yani serikali gani hii?
Sawa, nimekuelewa. Mimi mwenyewe Aridi namtafuta sana. Aridi kafanya matukio makubwa mengi sana. Aridi anabaka, Aridi anakaba, yani yeye chochote kile anataka kufanyia Aridi. Kwa hivyo madamu umekuja hapa, umesema kwamba tushirikiane kumtafuta Aridi. Mimi namtafuta sana Aridi, nikimpata tu wewe mwenyewe utamjutia. Hiyo miaka nitakayo kwenda kumbandika huko utamjutia, kwa nini nilipeleka kule? Mimi Aridi namtaka.
Sasa huko kote nishakuelewa, anabaka wanawake au mpaka watu wanaogombana nao?
Sio watu wanaogombana naye, ni wanawake. Yaani akijilengesha tu tayari yeye yupo tayari mkononi mwake.
Sasa madamu anawabaka wanawake peke yake, mimi bado simuogopi. Kama nawe unamtafuta, naona kabisa hapa kuna nguvu inaongezeka. Naona kabisa kuna nguvu inaongezeka. Tunafanyaje kama wewe serikali na mimi ni raia wa kawaida?
Mimi nipo Bennett na wewe kumsaka huyo mtu. Tumtafute kweli kweli mpaka tumtie mkononi.
Sasa inawezekanaje kumtia mkononi? Wewe mtu anatiwa mkononi vipi yani?
Tutamsaka mpaka tumkamate huyo. Kwa nini tusimkamate? Wewe umepajuaje hapa na yeye asipajue hapa kwa mitendo yake alivyovitenda?
Mimi niseme asante. Madamu umesema serikali na mkono mkubwa na mnataka kumtia mkononi yule bwana, basi mimi naungana na wewe. Tumtie mkononi mpaka ajute. Yaani tukimkamata yule aseme kabisa kweli serikali ina nguvu na ina mkono mkubwa.
Mimi niseme tu moja kwa moja kwamba utamjutia.
Eh?
Utasema, "Ai, kwa nini nilimpeleka kwa mwenyekiti?" Utamjutia.
Sasa tunaanza ratiba lini?
Huyu tu simcheleweshe. Unanielewa?
Hebu amka kwanza. Vipi mwanangu?
Oh, utatu umepumzika unashtua watu. Unataka nini?
Unataka nini nini? Mimi nimekuja kukuambia habari za pombe kama hivi, achana nazo. Pombe zitakufikisha wapi ndugu yangu? Mbona mimi mwenzako nimebadilika, lakini wao hauelewi. Kila siku nakuelekeza, lakini bado mbishi. Kwani nimeanza lini kuongea na wewe kuhusu masuala ya pombe? Lakini hutaki kunielewa. Blaza, zingatia, maisha yataharibika. Pombe itakufikisha wapi wewe blaza?
Hivi wewe unataka nini? Wewe unataka nini? Au unanitaka na wewe? Eh? Afu kwanza usishike bwana.
Kwa hiyo mimi naonekana boya kukushika na kuja kukuelekeza. Tazama mazingira uliopo hapa. Unalala mapolini. Wangekuja watu wakufanyie kitu kibaya.
Wewe mke wangu umemchukua.
Sawa, mimi mnafiki.
Mnafiki ndio.
Mimi mnafiki.
Mnafiki.
Sawa, mimi na unafiki wangu. Nimekuja kuchukua, twende nyumbani. Maana yake kukaa polini sio vizuri. Sijui unanielewa.
Yaani umemchukua mke wangu, haitoshi na mimi ndo kunichukua nipeke kwako.
Sio kumchukua mke wako kaka. Mbona unakuwa mgumu kuelewa?
Sitaki msaada.
Basi kaa hapa waje wa
Alidi pamoja na wifi, mimi nilikuwa naomba tu niende mkoani kwa sababu hali yako kama unavyoiona na mimi mwenyewe kama ninavyoendelea, mwenyewe unaona kuumwa kuishi. Kwa hiyo ngoja tu niende nikajiangalizie kijijini kwa mdogo, at least nahisi kila kitu kitakuwa kimekaa sawa. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu niende nikaendelee kujiangalizia kule kwa sababu hali ya huku naona ni ngumu sana. So unajua kule mkoani kwetu tunalima mahindi, nyanya hizo, miogo miogo nini. Kwa hiyo bora mara 10 kule at least chakula kwa siku inapatikana mara tatu nakula. Kwa hiyo mimi naona haina shida, japo tutakuwa tunaendelea kuwasiliana.
Sawa, hamna shida. Tutawasiliana.
Alidi, ngoja mimi niende kwa sababu mwenyewe unaona hali yako jinsi ilivyo na mimi mwenyewe, afu sehemu yenyewe tunapokaa kama tunakaa mjini, kwa sababu at least kijijini kule kodi hawalipi, huko kodi wanalipa. Kwa hiyo mimi acha tu niwaache mimi niende.
Mama mtu we. Sema God aendelee kukubless. Yaani God akubless kwenye safari yako mama mtu.
Amen.
Kitu chingine mama mtu, usisahau kunitafuta basi. Yaani huko ukifika wewe wasalimie watu wote wenye wapo huko kijijini. Waambie one day mimi nitakuja niwaone. Nitakuja niwatembelee. Sema unajua nini sister? Wewe msindikize mfikishe paka barabarani kule. Ongozana naye wifi yako. Alafu mimi si unajua siwezi nikaenda kule kwa sababu watu wananitafuta kinoma.
Mimi kuna jambo niko nalo, nimepata mchumba natarajia kuolewa. Kwa hiyo nilikuwa ninaombi mzee wangu, Nadhani unanifahamu vizuri, tumeishi kwa amani, tumeishi kwa upendo, ndio maana nikaja kukuomba wewe. Zaidi ya yote, ninatarajia kufunga ndoa. Nilikuwa ninaombi pia usimame kwa kila kitu kuhusu ndoa na kila kitu kitakachoendelea. Lakini baada ya Ramadhani ndio tutafanya sherehe, kwa sababu kwa sasa sihitaji mambo mengi. Sihitaji tu vitu vidogo ili ndoa ikamilike.
Mimi niseme asante sana. Nimekusikia na nimekuelewa. Nasema karibu. Ndoa ni kitu cha heri sana, hasa katika mfungo wa Ramadhani. Karibu, karibu sana, na kweli mambo yote yatafanyika hapa kwangu. Nimekupokea vizuri sana na nakukaribisha karibu. Lakini kama angekuja yule kaka yako yule Aridi, nani yule muni muni yule Aridi yule anavuta bangi yule, kama angekuja yeye hapa pasingependeza kitu. Lakini umeshukuru, nashukuru pakubwa sana, umekuja kwa taadhima, na mimi nasema kwamba karibu na shughuli itafanyika hapa. Na nikuulize, vipi huyu mchumba anakuja kuja kila wakati, barua hii lini?
Siku sio nyingi atakuja.
Na swala moja ambalo limenitatiza, nataka nijue maana. Maana yake ni kwamba hivi kufungisha ndoa mwezi wa Ramadhani huu ni haki?
Labda mimi niseme jambo moja. Kufungisha ndoa mwezi wa Ramadhani inaruhusiwa, lakini kuna taratibu zake. Na swala la ndoa la mwezi wa Ramadhani ni jambo ambalo linatakiwa lifanyike kwa haraka zaidi. Kama mwanamke ameshakubali na amemkubali mwenzie, basi kusiwepo na pingamizi la aina yoyote. Hiyo ndoa ifanyike kwa haraka zaidi, kwa sababu unapofunga ndoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna baraka nyingi zinapatikana, lakini kubwa tu ni kujua namna gani hiyo ndoa inakwenda kufanyika. Ndoa inatakiwa ifanyike, lakini si ndoa ambayo ikawekwa sherehe kubwa, kukawa na mambo makubwa, kwa sababu kutakuwa na mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Na hiki ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu ni mwezi wa kujizuia. Mwezi huu ni mwezi wa kuchuma, kufanya yale yote mazuri yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Na pia mimi niseme jambo moja, kama katika kipindi hiki cha Ramadhani mtu anataka kuoa au kuolewa, basi ni vizuri ndoa ikafanyika baada ya kupata futari. Kwa mimi niseme jambo moja, ndoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani inaruhusiwa. Kikubwa tu ni kuangalia namna ndoa hiyo jinsi gani ya kuifanya. Hairuhusiwi kufanya ndoa ikawa ina mambo mengi. Labda nikuulize swali lako lilikuwa lina maana gani?
She, nimekuuliza hili swali, kuna mtoto wangu au kijana wangu anategemea nimfungishe ndoa kwenye mwezi huu, ndio maana nikuulize swali kama hili. Je, kunafaa?
Hiyo ndoa inatakiwa ifanyike, tena ifanyike kwa haraka zaidi, ili isitokee tatizo lolote mtu akagaili. Pia nikuhusie mzee wangu, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi wa kujizuia. Sio mwezi huu, hata miezi ambayo hiyo ya kawaida, lakini mwezi huu umepewa daraja la peke yake. Emfikiria katika mwaka kuna miezi mingi, lakini mwezi mmoja tu, mwezi ambao kujizuia na kufanya yale yote mazuri yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Pia hii dunia ni kitone tu cha maji katika maji mengi ambayo yapo. Kwa hiyo sisi wanadamu tusiadaike, tusihangaike, tuione dunia ni kitu kidogo mno. Tufanye yale yote mema yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Inshallah mwisho wetu utakuwa mwisho mwema. Mwenyezi Mungu atatupokea katika pepo yake.
Utakuwa sawa kaka. Unajua kuumwa ni ibada eh? Kwa hiyo utakuwa sawa. Pole. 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 Pole.
Mdogo wangu, mimi naumwa. Tena naumwa sana tu. Alafu isitoshe Homa anayoumwa mimi sidhani kama nitapona. Yaani kwenye mwili wangu nahisi kuna kitu kinanitembea. Naumia. Yaani mpaka najuta kwa nini nilikuwa hivi. Kwa nini mimi nilikuwa hivi? Kwa nini mimi niliumbwa niwe design hii? Yaani mimi ni mkosefu sana. Nimemkosea Mungu. Kitu chingine mdogo wangu, kwa hiyo ukiolewa unaenda kuishi huko huko kwa mume wako?
Ndio. Natakiwa kwenda kwa mume wangu.
Sasa ndugu yangu, mimi nitabaki na nani?
Halidi, usiseme hivyo. Mimi nipo. Kwani kuolewa ndo nimekufa? Si nipo hai. Tutakuwa tunaonana.
Unajua fika kabisa kwamba hapa tupo wawili tu. Yaani mimi na wewe.